Harmonize, Harmonize. I see. Nina ujumbe kuhusu Harmonize hapa. Nasema hivi, Harmonize, wewe ni msanii bora, msanii mzuri sana, unaimba vizuri, unaandika vizuri sana. Na kwa upande wangu mimi nimekuwa nikikusapoti sana kwa kila kitu. Iwe madem zako, iwe yani everything. Kuhusu wewe nimekuwa nikisapoti sana, lakini kwa hili la sasa kuhusu huyu demu uliyembeba juzi, huyo demu hafai kabisa, anaharibu status yako. Wallahi sio mimi peke yangu, watu wengi wamemind, na nimepigiwa simu nyingi sana kutoka Amerika, kutoka Scotland, kutoka Uingereza, kutoka sehemu mbalimbali. Sema huyu Harmonize mbona anatuangusha? Huyu ni demu gani sasa? Kosa na makalio. Tatizo huyu demu hana makalio, huyu demu ana mang'wang'wata. Unajua mang'wang'wata? Hayo ni mang'wang'wata, hana makalio. Sasa wewe una tatizo, astaghfirullah, nimeumia sana kusema kweli. Hamo demu achana naye serious. Wewe ni mwanamuziki mzuri sana bro. Kuna vitu unaweza ukavifanya vikakuangusha na vikakupoteza katika ulimwengu wa muziki. Umeona? Kwa sababu ya mang'ang'wata. Huyu demu ni ng'wang'wata, achana naye bwana bro. Serious. Wewe ni mtu ambaye unaweza kupata demu mzuri sana. Yaani inatakiwa uwe na demu ukiwa naye watu washtuke. Watu washtuke. Sio demu unakuwa naye watu wanakasirika, wana mind na nini. Da, si nimejisikia wallahi, nimeona bro. Ule mwashek kuzungumza vibaya sana. Eti Harmonize hana hadhi ya kuwa naye. Yaani yeye alikuwa anajiona yuko juu kuliko wewe. Sasa wewe naye unataka na wewe baada ya kuonyesha status yako unataka kuonyesha kwamba una hadhi ya kuwa naye. Huyu demu ni mdogo sana. Alafu ni demu ambaye hana hadhi. Ni demu wa ay. Ah, nimeshtuka sana. Nafikiri hata pale ulikuwa umembeba mgongoni, ulivyokuwa umembeba mgongoni. Hapa hivi. Hapa palibaki maji maji. Palibaki unyevu unyevu, maji maji alibaki hapa. Hapa. Bwana achana naye demu hafai. Serious. Huyu ni ng'ang'wata, achana naye, hafai. Da, nimejisikia vibaya bro, serious. Mimi nitaendelea kukubali rafiki yangu, nitaendelea kukubali lakini huyu demu achana naye bwana. Nimeshamaliza na naondoka zangu. Naondoka zangu.
Moja story ambayo imemake headline wiki hii ni pamoja na story ya Harmonize pamoja na Malaika. So mmoja alikuwa meneja wa wasanii way back ambaye anaitwa Ostaz Juma na Musoma amekuwa na mengi ya kuzungumza baada ya trending ya Harmonize pamoja na Malaika kuhusishwa kwamba Harmonize yupo na mahusiano na Malaika. So Ostaz Juma na Musoma akaamua kutia neno naye aweze kutoa mtazamo wake kuhusiana na ukaribu kati ya Harmonize pamoja na Malaika. Yes, kama mlivyomsikia hapo, Ostaz Juma na Musoma ameweza kumshauri Harmonize kuwa Malaika hafai kwa sababu anaweza akamharibia kabisa brand yake na career yake ya muziki, na Harmonize akaonekana ni msanii wa kawaida. Right now Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wanawakilisha game letu la Bongo Flava kwa ukubwa kabisa, ni moja ya magiant artist hapa nchini Tanzania na hapa East Africa ambao wanafanya vizuri katika muziki wetu wa Bongo Flava. So huo ni ushauri kutoka kwa Ostaz Juma na Musoma kuhusiana na mwenendo wa msanii Harmonize kuhusiana na Malaika. Na hii ni KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section, na pia unaweza ukalike na kushare video hii. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Ciao.